Na wewe ulimpaje hilo jaketi mwanaume wakati nguo yenyewe ni ya kike? Nilimrudi yule mhudumu nikamuuliza kwa ukali. Hakujibu kitu zaidi ya kunitazama kwa macho yake ya kunitaka radhi. Sasa tunafanya nini? Mtu mwingine aliuliza. Ukimya mfupi ukapita, kila mtu akawa na waza lake. Mie nguvu ziliniishia. Nilichokuwa nimebakiza ni kufukuzwa kazi na kuingia ulaiani na kupambana na hali yangu. Kuna kituo cha polisi hapo mbele, kama hamtojali tuongozane tukachukue arabii, alisema yule mfanyakazi wa ule mgahawa. Tulikubaliana na ushauri wake, tulikwenda kituo cha polisi na kufungua kesi. Kisha tukapewa arabi namba ya tarehe 28 Machi mwaka 1998. Baada ya hapo safari ya kurudi Dar es Salaam ikaanza tena. Saa 6:30 usiku tuliingia Dar. Kila mtu alikuwa amechoka. Baadhi ya watu walishukia Ubungo. Gladness aliteremkia Tabata Rerini. Kwenye gari tukabaki mimi na Mr. Kefa Masaga. Kwa kuwa Kefa Masaga alikuwa akiishi Gongo la Mboto na mimi nilikuwa nikiishi Buguruni Malapa, aliniacha pale Buguruni Sheli. Nilichukua daladala la Kariakoo na kushukia Malapa. Njaa ilikuwa inaniuma, lakini sikuwa natamani chochote. Nilikuwa mnyonge mno. Niliamini asubuhi ya siku inayofuatia ndio itakuwa siku ya kufukuzwa kazi na mabosi wangu. Kwa kweli nilikuwa mnyonge kuliko kawaida. Ilikuwa ni siku nzito mno maishani mwangu. Baada ya kushuka katika usafiri niliochukua pale Buguruni Sheli, nikaikabili nyumba niliyokuwa nikiishi. Usiku ule nilikuta geti la nyumba yangu limefungwa. Nilizunguka katika dirisha la Mama Leila na kumgongea. Oh, Zahara huyo. Ndiye mimi mama. Karibu mwanangu, za huko? Salama tu mama, za hapa? Aiseni njema mwanangu. Mnatunyima nini huko Tarime? Mvua, matope na baridi kali, nilisema kwa utani. Mama Leila akacheka. Nikafungua komeo la mlangoni kwangu ili niingie chumbani mwangu. Lakini kabla mlango sijaufungua, Mama Leila aliniita na ita yake ilionekana ni kama kulikuwa kuna kitu alikuwa amesahau kunieleza. Kuna baba mmoja amekuja hapa kukuulizia muda si mrefu, alisema. Baba yupi huyo? Oh, nilisahau kumuuliza jina lake, ila alisema mlikuwa wote huko Tarime. Baada ya maelezo hayo, moyo wangu ulipiga kite. Taswira ya yule mtu katika ule mgahawa ambaye alikuiba jaketi langu ikanirejea tena akilini. Unasema kweli mama? Kwa nini kuongopee? Huyo mtu hakuna chochote ambacho amekiacha hapa? Ameacha. Kaacha nini? Nikauliza kwa kihelehele. Ameacha namba ya simu. Nikashusha pumzi ndefu, nikawa na tumaini jipya. Wakati Mama Leila akiniletea namba ya simu ya huyo baba, nikawa najiuliza, huyo mtu ni mtu aina gani? Ni mwizi kama nilivyokuwa nikifikiria ama ni vipi? Nikaendelea kujiuliza, mtu yule alijuaje kwamba nilikuwa Tarime? Lakini pia alipajua vipi nyumbani kwangu? Kwa kweli sikupata majibu, ingawa nafsi yangu ilikiri kulikuwa na hila fulani dhidi yangu kutoka kwa yule mtu. Ni hila gani hilo sikujua. Ulikuwa ni mtihani mgumu kwangu. Nikiwa bado mwenye faraja moyoni, mama mwenye nyumba alinipa kipande cha karatasi kilichokuwa kimeandikwa namba ya simu. Ingawa nilikuwa na maswali mengi, hata hivyo angalau nilishukuru kwa kuona uwezekano wa kupata vitu vyangu muhimu ni mkubwa. Niliingia ndani mwangu na kuwasha taa ya kandili. Kisha nikaketi kitandani. Kabla ya kufanya lolote, nilitoa kadi yangu ya posta na kutoka nje kutafuta vibanda vya simu. Kumbuka enzi hizo simu za mkononi zilikuwa bado hazijaingia nchini kama ilivyo sasa. Sikupata tabu kupata kibanda cha simu na niliziandika zile namba kisha nikazipiga. Je, nini kitatokea kwenye simulizi hii? Usikose kufuatilia sehemu ya 4 katika hadithi hii nzuri ya kusisimua.